Kassim Idd.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa nianze kupongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu wake na watumishi wote wa Wizara ya Mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi leo nimewiwa kuchangia kwenye bajeti hii ya mifugo, na nataka nimwambie tu Mheshimiwa Waziri kwamba kwenye wilaya ya Kahama, halmashauri ya Msalala, jimbo la Msalala ni wafugaji wazuri sana wa ng'ombe. Na mimi nijikite sana kwenye kuzungumzia leo ufugaji wa ng'ombe kwa sababu ndio mifugo ambayo tunaifuga katika jimbo langu la Msalala. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo la Msalala utaona kabisa wananchi wangu wa jimbo la Msalala wanafuga ng'ombe kwa wingi. Na changamoto kubwa iliyopo kwenye maeneo yale, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni changamoto ya malisho pale ambapo mifugo inaongezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna minada mingi ya ng'ombe kwenye maeneo yale, tuna wafugaji wengi kwenye maeneo yale, na nimpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Mheshimiwa Waziri wake kwa kuweza kutupatia ng'ombe madume 50 ya ng'ombe ambayo kimsingi yanaenda kuzalisha ng'ombe wa kutosha kwenye eneo lile la jimbo langu la Msalala. Lakini hizi ng'ombe 50 hazitaweza kusaidia, na kwa sababu ni ng'ombe za kisasa hazitaenda kuwasaidia wananchi wangu kama hatutatenga bajeti nzuri ya kuweza kwenda kujenga miundombinu rafiki kwenye mifugo hii ambayo tayari tumeshaipeleka kwenye maeneo yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunapokea ng'ombe hizi, maelekezo tuliopewa ni kwamba ng'ombe hawa wanahitaji kuoga mara kwa mara. Ng'ombe hawa ni adui wakubwa wa kupe. Sasa kwenye maeneo yetu hasa kwenye jimbo la Msalala utaona miundombinu ya majosho bado iko chini sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka wa fedha wa mwaka jana tulipokea ahadi ya kupewa majosho 5, lakini ni majosho mawili tu yaliyokuja yakakarabatiwa na yale majosho matatu mengine bado hatujayapokea. Mheshimiwa Waziri, ni kuombe kama tunataka kuilinda mifugo hii ambayo nyinyi wenyewe mmetuambia ni delicate sana, inahitaji kuoshwa mara kwa mara, ni adui wa kupe, basi tuhakikisha kwamba kwenye bajeti hii mtutengee majosho ya kutosha ili mifugo hii iweze kuoga, lakini iwezeshe sasa wananchi kuitumia mifugo hii vizuri ili kuzalisha ng'ombe wengi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hapo nyuma ilizuia juu ya ugawaji wa lunch. Na mimi nikiri tu kwamba kwenye maeneo yangu ukiangalia wengi wafugaji wamekuwa kwa sasa. Kuna baadhi ya wafugaji wana ng'ombe kuanzia 500 mpaka 600, na hivyo kuwapelekea sasa wao waanze kuhamahama kwenye mapori. Na wanapoenda kwenye mapori kule, matokeo yake zile ng'ombe zinakamatwa. Sasa Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, hebu chukua hili wewe pamoja na katibu mkuu wako, nendeni mkaangalie lile zoezi la kupitia zile lunch ambayo mlisimamisha kufanya uhakiki halijakamilika, na kama limekamilika, hebu muwagawie sasa wananchi wetu kule ili waweze kufuga mifugo yao kule. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, hili liandike kwamba wananchi wanahangaika kule, muende mkapitie haraka, na mkurugenzi huyu aende akafanye kazi haraka iwezekanavyo, mtangaze lunch hizo, muwagawie wananchi, wanapata tabu kwenye maeneo yetu huko. Ukiangalia hapa kuna mheshimiwa mbunge mwenzangu wa Ushetu hapa, kuna mwananchi wake alikuwa na ng'ombe zaidi ya 600. Ng'ombe zile ziliingia kwenye hifadhi na ng'ombe zile zilikamatwa, na uzuri kesi alishinda, lakini mpaka sasa bado hajalipwa fedha zake. Hii yote ni kwa sababu hatuna maeneo ya kuchungia mifugo yetu. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, na niombe Mheshimiwa Waziri uwe mlezi kweli kweli. Sasa mimi nashangaa Mheshimiwa Waziri, tunazungumzia habari ya wafugaji, wewe unasimamia wafugaji, lakini anapokuja mfugaji anapata changamoto, nyinyi mnajitoa. Sasa niombe, hebu endeleeni kusimama na wafugaji. Mfugaji anapopata changamoto yoyote, mshikeni, nende naye moja kwa moja kuhakikisha kwamba anatendewa haki. Mheshimiwa Waziri, wakati waziri amekuja kutembelea kwenye jimbo langu la Msalala, wakati anatukabidhi madume 50, sambamba na hiyo aliahidi kutujengea bwawa kwenye bwawa la Mkoloni Busangi. Na naamini Mheshimiwa Waziri, ahadi ile ilitolewa na Mheshimiwa Waziri ambaye alikuwa ni Mashimba Ndaki, yuko hapa. Lakini Mashimba Ndaki ya kutoa ahadi aliyetoa ni waziri, na wewe umekaa hapo Mheshimiwa Waziri. Nikuombe chukua kalamu na karatasi Mheshimiwa Waziri, ahadi hii itekelezwe. Wananchi hawa tumewaahidi bwawa la kunyweshea mifugo kwenye jimbo la Msalala. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba tuna upungufu mkubwa sana wa watumishi kwenye maeneo yale. Sasa niombe Mheshimiwa Waziri, muone katika bajeti hii mtuletee watumishi wengi wenye sekta hii ya mifugo ili waende wakawasaidie wananchi kwenye maeneo yale. Sasa la mwisho naomba nichangie kwenye swala zima la minada. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye jimbo la Msalala tuna minada takriban zaidi ya 10.
Na minada hii inafanya kazi vizuri sana. Kwenye wilaya ya Kahama, halmashauri pekee yenye mifugo mingi na yenye minada mingi ni halmashauri ya Msalala. Sasa changamoto inakuja, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu wanapoenda kuuza mifugo yao, halmashauri inawachaji fedha. Mathalan, kwa mfano, kwenye ng'ombe wanachajiwa shilingi 7,000 kwa ng'ombe, lakini 3,500 inakatwa moja kwa moja kwenda kwenye serikali kuu, na haiingii hata kwenu kwenye wizara, inaenda moja kwa moja kwenye wizara ya fedha. Sasa nimuombe waziri wa fedha yuko hapo, fedha ile inapokatwa muweze kuwa mnarudisha pasenti kwa ajili ya kwenda kufanya ukarabati wa miundombinu. Ukienda kwenye minada hii unakuta choo hakuna. Ukienda kwenye minada hii miundombinu ni mibovu, lakini fedha wananchi wanalipa, fedha wananchi wanalipa. Lakini pia halmashauri zimeanza kuogopa kufanya uwekezaji wa kuendeleza minada hii kwa sababu fedha hawapati. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, unakuta halmashauri imewekeza zaidi ya milioni 200 kukarabati mnada, lakini hapo hapo nyinyi mkiona mnada huu umependeza, nyinyi mnauchukua tena moja kwa moja na fedha zote halmashauri haipati, zinaenda wizarani. Sasa niombe, kama halmashauri inaenda kuwekeza fedha kwenye minada yake, hebu mtuachie tuweze kuiendesha minada hiyo, na nyinyi msiingilie, mtuachie wenyewe halmashauri, ili halmashauri ziwe na moyo wa kuendelea kuwekeza kwenye maeneo hayo, Mheshimiwa Waziri. Lakini pia fedha hii ambayo inakatwa kwenda serikali kuu, hasa kwenda kwenye Wizara ya Fedha, fedha ile basi iweze kukata asilimia kadhaa, ije irekebishe maeneo ya miundombinu kwenye maeneo yale, hasa vyoo na maeneo mengine. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, ahadi hii ya majosho matano mpaka leo hatujui yako wapi, iandike. Lakini ahadi ya bwawa la Mkoloni Busangi ni muhimu sana, kwa sababu ni ahadi ya kiongozi ambaye alitoa, ni waziri, na wewe huko hapo umekalia kiti hicho. Asante sana, ninaunga mkono hoja kwa asilimia 100. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Eid